Kuna malalamiko ambayo yaliwasilishwa na klabu ya AFC Leopards ya kutoka Kenya baada ya kumalizika mchezo ambao uliwakutanisha Simba Sports Club ya Tanzania dhidi ya AFC Leopards ya kutoka Kenya. AFC Leopards walilalamika ya kwamba mchezaji Lamine Moro wa klabu ya Simba ambaye alikuwa amevaa jezi namba 17 ya kwamba hakustahili kucheza katika mchezo ule kwa sababu ni mchezaji ambaye hajasajiliwa. Kamati ya maandalizi ya kimataifa ya mashindano haya ya SportPesa Cup 2019 ilikutana jana na kuweza kupitia malalamiko hayo ya AFC Leopards. Na baada ya kupitia malalamiko hayo imeonekana ya kwamba mchezaji Lamine Moro ambaye alikuwa amevaa jezi namba 17 katika mchezo wa jana ni mchezaji sahihi kucheza katika klabu ya Simba katika mashindano hayo kama ambavyo kanuni zinavyoruhusu kupitia kanuni ya 5 kifungu kidogo cha 5 ambacho kinazungumzia wazi ya kwamba mchezaji ambaye atashiriki katika mashindano ya SportPesa Cup 2019 ni lazima awe na leseni kutoka katika shirikisho ambalo anachezea mpira katika nchi husika. Lakini pia vile vile kanuni hiyo imeenda mbali zaidi ikazungumzia ya kwamba shirikisho la nchi husika linaweza kutoa leseni ya muda kwa wachezaji watatu kama timu itahitaji kuongeza wachezaji watatu kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hivyo Simba wao waliomba kwa ajili ya mchezaji huyo anayelalamikiwa na wakapatiwa leseni na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Leseni ambayo alipatiwa ni yenye namba 002821M94 ambayo ilitolewa Januari 15, 2019. Kwa maana hiyo basi mchezaji Lamine Moro ni mchezaji ambaye anaruhusiwa kucheza katika klabu ya Simba katika mashindano haya akiwa na leseni ya muda ambayo imetolewa na TFF.